Bwana mkali wa mziki wa hip hop Tanzania Nay wa Mitego leo ameachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wakina Nani, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka ndani ya muda mfupi, lakini ukiangalia numbers kwenye platform ambapo imepostiwa ngoma hiyo zinatembea kweli kweli. Lakini pia nimejaribu kupitia kwenye upande wa comment, nimeona kwamba comment zimekuwa nyingi sana, lakini pia Wakenya wengi sana wamekuja kucomment kwenye ngoma hii ya Wakina Nani ya Nay wa Mitego. Sasa unataka ujue kwamba Nay alikuwa anawazungumzia watu gani? Wakina nani hao ni wapi ambao amewataja kwenye hii ngoma? Rais wa kitaa, rais wa masera Nay wa Mitego leo amehutubia. Sasa ukiangalia video ya Nay wa Mitego ndani yake utaona kuna watu ambao nyuma wamechorwa majina, yani nyuma ya migongo yao kumechorwa majina. Tumeona walimu, tiktokers, tumeona madereva, lakini pia tumeona makondakta, tumeona machinga, mama ntilie, wote hao. Yani anajaribu kuambia kwamba nyie kwani ni wakina nani? Ukisikiliza ngoma kwa makini utagundua kwamba anawaambia nyie ni wakina nani? Kila siku mnataka msemewe nyie tu. Yani kama Nay wa Mitego sasa anawatupia lawama hao watu ambao nyuma amewachora majina, hao watu ambao ni walimu, machinga, madereva, makondakta, kwa maana anatupia lawama sasa kwamba nyie mnataka kila siku mimi nijitoe muhanga kuwasemea nyie. Kwani nyie ni wakina nani ambao hamwezi kujipambania? Nay wa Mitego sasa anawauliza, hamwezi kujipambania mpaka mimi mwenyewe nitoke ndio niwapambanie? Nyie mnashindwa wapi? Matatizo yakinipata nyie mmejifungia kwenu na familia zenu, mimi mwenyewe ndo napata shida. Hata ukiangalia kwenye video kuna kipande utamuona Nay wa Mitego yuko na mama yake, na mama yake anamwambia kwamba Nay mwanangu, acha kufanya haya unayofanya, acha kuwasemea, kwa sababu ukipata matatizo itakuwa ni wewe na familia yako, utanipa pressure tu mama yako, wewe na mimi ndio tutaingia kwenye tabu, lakini hao unaowasemea watakuwa wametulia na familia zao. Ukijaribu kuangalia kwenye video utaona hicho kitu mama Nay anamwambia Nay wa Mitego, na Nay akamjibu mama yake akamwambia, mama acha tu niwasemee, haina shida. Nay alitoka tu kuwasemea. Sasa hapo nawaambia kwamba nyie ni wakina nani, lakini kuna kipande ambacho ukipita humo ndani utaona Nay wa Mitego akiwa ameshika fimbo kiboko, yani kama mwalimu. Sasa anaanza kuwatandika sasa wale watu sasa ambao anawaambia nyie kwani ni wakina nani hamwezi kuja kujisemea. Ameshika burungutu la fimbo na fimbo akiwa anamchapa mmoja mmoja. Anaingia mwalimu pale anakula mboko, anaingia pale dereva conductor kubwa anakula mboko, anaingia mama ntilie machinga anakula mboko, kwamba nyie vipi yani hamwezi kujisemea, kwa hiyo mimi ngoja niwatandike. Sasa ni ngoma ambayo ukiangalia imetoka ndani ya muda mfupi sana. Nay wa Mitego siku ya jana alitangaza kuhutubia taifa kama ambavyo anajiita rais wa kitaa, anaenda kuhutubia masela wake. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo comment wamekuja kwenye wimbo huo, unaweza kuona namna ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa sana. Kuna mmoja kati ya mashabiki anaitwa yeye anaitwa mashabiki wa Harmonize, alikwambia kwamba wabongo hamtawahi kumuona mtu wa kweli kama Mr. Nay, kwa hiyo mjivunie sana. Na kuna mwingine anaitwa Godfrey anakwambia ngoma limekaa mahali pake, yani ngoma hii imekaa mahali pake. Lakini kuna kipande ambacho Nay wa Mitego aliwataja Gens wale wa Kenya. Alikwambia kwamba ukizungumzia Gens wale wa Kenya, hao ni watu ambao wana nchi yao, yani wako sehemu yako Afrika nyingine. Kwa hiyo kuna mwamba anaitwa Kasam anakwambia kuhusu Gens wa Kenya, hiyo ni Afrika nyingine. Wapi like za Kenya? Huyu mwamba anaonekana ni Mkenya. Lakini kuna mwamba mwingine anaitwa Alison Crass anakuambia kwamba waliorudia mara mbili mbili waielewe, tujuane kwa like hapo. Kwa hiyo like ziko nyingi sana kwenye hii comment. Kwa hiyo watu wengi wamelike, yani wengi wameirudia. Kuna mwamba mmoja anaitwa Black anatokea Kongo anakuambia imetugusa sisi wa Kongo, hasa sisi Bukavu na Goma. Yani ngoma ya Nay wa Mitego imeenda kuwagusa wa Kongo, hasa watu wa Bukavu na Goma. Sultani, yani hii ngoma sio poa, yani ndani ya muda mfupi namba zimekuwa hivi. Na Nay wa Mitego kawaida yake mara nyingi anapotoa ngoma Kwenye kipindi ambapo mengi yanazungumzwa kwenye upande wa siasa, tunaona ambavyo like zinakuwa nyingi, lakini viewers zinakuwa nyingi, comment zinakuwa nyingi kwa sababu ya wakati husika ambao wenyewe upo. Kuna comment moja mtu anaitwa Mr. Baruti anakuambia kwamba mbona mnasahau haraka, wakiwaomba mitano hamuulizi jumla mingapi, hamuulizi walifanya nini, mliahidi nini na hamjafanya nini, kwa nini? Hiyo ni moja kati ya mstari ambayo unapatikana katika ngoma ya Nay wa Mitego, kwamba wakiomba mitano unatakiwa waulize hiyo mitano iliyopita ulifanya kitu gani? Sio mchezo. Jamaa mmoja yuko Kenya anakuambia kwamba huyu ndiye msanii mtetezi aliyebaki Tanzania, anaibisha nani akuje Nay. Anakuambia kwamba anaimbisha nani akuje Nay, yani nani alaiki hii like kutoka Kenya. Mimi ni Mkenya ila natambua sana huyu kaka sio muoga kama wasanii wengine, kazi yao ni mapenzi tu kwa nyimbo zao. Comment nyingine huyu mwamba anakuambia Mkenya. Ndio maana mara ya kwanza nakwambia kwamba kwenye ngoma hii Wakenya ni wengi mno. Wanaosema no reform no election, weka like hapa ese. Hii ni comment ambayo ipo pia katika ukurasa wa YouTube ambao ngoma hii imepostiwa. Tunausubiri kikao kwa hamu, tujuane hapa. Anasubiri sasa, huyu anasubiri kikao kutoka wapi huyu? Sio mchezo. Hii ni ngoma ambayo ndani ya muda mfupi sana sana. Kuna mwamba mmoja anakuambia, anaitwa Wabelat TV, anakuambia kwamba wabongo wanapenda umbea kuliko habari za msingi. Sasa huyu anamaanisha vipi yani? Umbea kivipi? Atuweke wazi. Wangapi wanampenda Nay wa Mitego? Ni comment nyingine hiyo. John anakuambia kwamba bro kaimba fact, big up sana rais wa kitaa. Lakini unaitwa Hezman anakuambia Mr. Nay, nakubali kama unakubali Nay wa Mitego, weka like hapa. Kwa Wakenya mnaosapoti harakati za Tanzania za kupata katiba mpya, naomba laikini hapa. Hiyo ni comment ya mwamba mmoja anaitwa Menyangere kutoka Kenya. Mr. Nay, rais wa kitaa mtetezi, like hapo jamaa pia kutoka Kenya hiyo. Yani comment nyingi zipo hapa za Wakenya. Sasa sijaelewa kwamba hii ngoma inasikilizwa sana Kenya ama vipi, yani sielewi. Lakini kuna comment moja ambayo mstari mmoja ambao Nay wa Mitego alimtaja kiaina yake rafiki yake Roma. Anakuambia kwamba mwanangu wa kitambo, fimbo ya mbali haiui nyoka, rudi uwanja wa vita, nchi haikombolewi Twitter kama unavyohisi. Ni Roma. Yani yani hapo kamtaja Roma kiaina yake kwamba bwana rudi uwanja wa vita. Sasa sijaelewa ni yani arudi kwenye game tena aendelee kuimba kama kawaida yake. Huyu mwamba mmoja anakuambia kwamba ipo hivi, tusipomuelewa sasa hivi na kumpa support juu ya nini. Okay, comment imekuwa ndefu sana, lakini kubwa zaidi ni ngoma mpya ya Nay wa Mitego. Moja kati ya ngoma ambazo zimetolewa ndani ya muda mfupi, lakini tunaona like, comment, viewers zinazidi kwenda juu kweli kweli. Humo ndani amewataja marafiki zake wakina Roma kwamba warudi na waendelee kuimba kama kawaida, lakini pia amemzungumzia kwamba arudi kwa sababu hata mke wake, yani shemeji, amemzungumzia mke wa Roma Mkatoliki kwamba kwa muda wote huo anakula vitu vya mafuta, kwa hiyo huenda akasalitiwa na mama watoto wake. Baadaye akakwambia kwamba akili asiyo na wasiwasi, wanaume wa daa hawana shughuli. Hiyo ni ngoma mpya ya Nay wa Mitego, wana nini? Kwani mna nini? Moja kati ya ngoma ambazo zimetoka muda mfupi, lakini namba sio mchezo. Kuna mengi ambayo yanaendelea kama ambavyo unavyojua, huku mara Gwajima, huku mara Lissu, huku nini, lakini hiyo yote ni kutokana na siasa. Sio mchezo. Huyu rais wa kitaa ameamua kujizima betri. Sasa tusubiri tuone. Ameamua kujichomoa fuse. Tusubiri tuone, kwa sababu kama kawaida yeye kuitwa BASATA kwake amekuwa kama kitu amekizoea hivi. Akitoa ngoma anaitwa, akitoa ngoma anaitwa. Kubwa zaidi ni ngoma hiyo. Mfuatiliaji wa Bato TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hiyo ngoma mpya ya Nay wa Mitego, lakini pia Unadhani kwa nini komenti nyingi zinatokea Kenya kuliko Tanzania? Unadhani kwa nini komenti nyingi zinatokea nje ya mipaka ya Tanzania? Hii ni moja kati ya habari ambayo kwa sasa ina make headline sana sana. Mimi niseme shukrani sana mfuatiliaji wa Bato TV, zidi kukaa na sisi, usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Asante.